Ngoma inaanzia kwa kumuonesha mchizi anaitwa Abacha, anatembea huku anavuja damu kinoma, anaongea kwa simu na mtu mwenye jina Onye, anamwambia kwamba yeye na familia yake wote wapo kwenye hatari ya sasa hivi. Kwa hiyo anamuomba Onye ampigie kaka wa mume wake ambaye ni mwanajeshi, alafu ampe hii taarifa. Sasa swali ni kwamba nini kimemtokea Abacha? Basi twende pamoja kwenye hii movie inaitwa Yahoo Plus. Sasa huyu dada anaitwa Pinopino na kazi yake ni kahaba. Hapa anatafuta kahaba mwingine ili watoke pamoja hiyo siku. Akampigia msichana mmoja anaitwa Toscana. Toscana hakuwa na vibe kabisa hiyo siku, anahisi kuna jambo baya litatokea, hivyo akasema hawezi kabisa kwenda. Wakati anatafuta mtu mwingine, kuna msichana mwingine akaingia chumbani kwake, anaitwa Kamso. Huyu ni mwanafunzi, ni mdogo wake Pinopino. Kaja hapa kuchukua pesa ya ada ya kufanyia mitihani, lakini pia akamwomba dada yake amkope na 5,000 nyingine, kuna vitu anataka akavifanye. Pino akamwambia kwamba waende wote leo club atapata na 25,000 kabisa. Pia akikubali waende wote atamfutia madeni yake yote ya nyuma anayomdai. Kamso hakukubaliana kabisa na ushauri wa Pino, anasema yeye alichonacho kinamtosha, kisha akasepa. Then tunaonesha washikaji ambao wanawasubiri hao makahaba waje. Pino kawapigia kuwajuza kwamba Toscana hatokuja, atakuwa yeye peke yake tu. Ah, hapana bana, tafuta basi msichana mwingine, kumbuka tuko wawili. Pino akasema ngoja akomae kutafuta. Simu ikakatwa. Hapo hapo akatokea Abacha akamwambia Ose kwamba kama atakuja kahaba mmoja tu wamtumie huyo huyo kufanya kafara za Yahoo Plus. Sasa Yahoo Plus ni nini? Yahoo Yahoo ni aina ya uhalifu wa mtandaoni ambapo watu watapeli wengine kwa kuwaibia pesa. Hiki kitu ni maarufu sana nchini Nigeria, ila pia kinafanyika sehemu tofauti tofauti duniani. Lakini Yahoo Plus ni kiwango cha juu zaidi cha Yahoo Yahoo. Yahoo Plus inahusisha kumwaga damu ya mtu ili kuongeza mafanikio zaidi kwenye utapeli. Hivyo wahusika watalazimika kumuua mtu na kumtoa kama kafara ili wapate mafanikio na pesa nyingi. Na imani mpaka hapo tumeelewana. Abacha ndo akashauri hivyo. Ose akasema hapana, inabidi kila mmoja alipwe kivyake. Tumehaso karibu miaka 4, tumeigiza, tumeimba, tumepiga mpaka picha, lakini hatujafanikiwa. Hii ndo njia pekee. Abacha bado roho nzito, anasema kuna watu washagafanya hizi ishu lakini hawakufanikiwa chochote, hivyo na uhakika na hii Yahoo. Ose akamwambia tumwamini Ikolo na Mansa, hao ndo washikaji ambao watawasaidia kutekeleza hiyo kafara na ndo washikaji walio connect kwenye huu mchongo wa Yahoo Plus. Bas Ose akafanikiwa kumshawishi Abacha. Huku nako Pino akampigia msichana mwingine, akakuta anaumwa yuko hospitali. Akiwa anakomaa kutafuta mtu mwingine, Kamso akaingia tena mule chumbani. Raundi hii yuko tayari kufanya ukahaba, anahitaji sana pesa, ila akasema atafanya lakini kwa masharti manne. La kwanza ni lazima iwe siri kati yao. La pili, hakuna kurekodiana, hataki kumpa content Mange. La tatu, Pino asije kumwambia hizi habari tena, kama akitaka atamwambia mwenyewe. Na la mwisho, anataka alipwe na 30,000 na sio 25,000. Sawa, hakuna tatizo. Basi wakavimba pamoja mpaka eneo la tukio. Kabla hawajaingia ndani, Pino akawa anampa Kamso mafunzo ya mwisho mwisho, namna ya kuhendo mipinduko na nini, kumbananisha mwanaume mpaka ageuze macho. Kwa akili yao anaenda kutoa burudani kwa washikaji, kumbe kuna balaa zito linakuja mbele yao. Basi wakaingia ndani, Ose akawakaribisha pale, akawapeleka mpaka sebuleni, kisha akatoka kumfata Abacha. Kamso roho iko juu juu, anauliza hawa jamaa kazi yao ni nini? Pino akasema naye mwenyewe ajui, yani ni bora wasio tu wale vijana wa Yahoo Plus. Pino akacheka kishenzi kusikia vile. Huku jikoni Abacha anauliza waweke madawa kwenye kinywaji gani, maana palm wine walioagiza inaweza kubadilika rangi na watagundua. Ose akakataa wasibadilishe kinywaji, waweke humo humo kwenye palm wine. Haya bana, wakatoka jikoni kuwaletea hiyo palm wine yenye madawa. Kufika sebleni, Abacha anamuona demu wake, kumbe Kamso ni demu wa Abacha bana. Abacha akawa anamwambia Ose kwamba alizani Kamso ni msichana mwenye tabia njema, maana hata chuoni anaongoza sana, hakujua kama ni kahaba, na hata hivyo mimi nafanya hizi misha sababu yake ili niweze kumhudumia. Ose akamwambia amsahau tu huyo mwanamke, asimwamini tena. Abacha anadai hawezi endelea na hili zoezi kabisa, hata kama ni wewe kaka, angekuwa ni mpenzi wako yuko hapa ungemfanyia hiyo kafara. Ose akasema mi chap tu tunachinja. Kamso akaja jikoni kuchukua fagio ili akafagie zile glass kule sebuleni. Abacha akamkwapua mkono akaondoka naye, akampeleka chumba kingine na akawa anamlalamikia, anamwambia jinsi roho inavyomuuma kumuona hapa, yani kumbe wewe ni kahaba. Kamso akasema naye kaumia pia kumuona mpenzi wake ananunua makahaba. Jamaa anasema ishu yake iko tofauti kwa sababu yeye hakuwa na lengo la kufanya ngono yoyote leo. Sasa Abacha anashindwa kumwambia ukweli mpenzi wake kwamba walikuwa na lengo la kufanya kafara leo. Anakomaa tu kusema kwamba huwezi elewa, hauwezi elewa. Kamso akasema akaamua kujiuza usiku huu kwa sababu yake, kumsaidia yeye apate pesa. Kwa hiyo hivi ndo wago unatumia pesa ninazokupaga? Swali zuri sana hilo. Abacha majibu hana. Kamso anaendelea kulalamika tu kwamba kwa nini jamaa anafanya Hivi ina maana waga hamtoshi ama? Wakati wanaongea, Mansa akampigia simu Ose, anataka majina ya hao wasichana wanaotolewa kafara leo. Tayari ishakuwa too late kwa Abacha. Basi wakaombana msamaha pale, wakakumbatiana. Baadaye Abacha akawa anaongea na Mansa kwa simu. Mansa ndo bosi wao na kwa sasa anaishi Hong Kong huko. Anamtishia Abacha kwamba ni lazima atekeleze kafara. Aliwaonya toka mwanzo kabisa wafikirie sana kabla ya kuingia, kwa sababu ukishaingia huwezi kabisa kutoka. Na pia akawapa wiki moja tu ya kufanikisha hilo zoezi. Abacha anatakiwa kutoa kafara, la sivyo kwa simu moja tu mchizi ataua familia yake nzima. Ni vitisho tu mzee. Sasa Mansa kumwaminisha Abacha kwamba anaijua familia yake vizuri, akataja jina la dada yake na details nyingine nzito nzito ambazo ni ngumu kwa mtu wa pembeni kuzijua kiurahisi. Huku nako Pino kamaliza kunywa palm wine, anajihisi usingizi kishenzi. Ose akamwambia aende ndani kulala, ni bora nipinduke na wewe kwanza, maana ndo kazi ilonileta hapa. Wakaanza kupunguza uzito pale. Huku chumbani Kamso naye anajihisi usingizi kinoma, akamwaga Abacha kisha akalala. Abacha akajua kabisa huo ndio mwisho wake, maana baada ya hapo ni kafara tu. Akamwambia samahani sana, sina chaguo lingine. Kamso akasema unaongea nini wewe? Anyway, tutaongea kesho nikiamka. Kamso hautoamka ukilala. Mchizi akaanza kulia huku anavuta sigara. Kwa nini unasema sitoamka? Mwisho Kamso akapitia usingizi. Abacha akaamka akamsogelea kuhakikisha kama kweli amelala. Kamso akamsukuma huko, jamaa akaanguka chini, kisha akatoka mule chumbani akakimbia moja kwa moja mpaka jikoni, kisha akajifungia. Haraka haraka akabugia kahawa nyingine akachanganya na maji kisha akanywa ili asipate kabisa usingizi. Huku nje Ose akamwambia Abacha kwamba aende sebleni kuwasha mziki alafu aongeze sauti kubwa ili majirani wasisikie kelele zitakazotokea hapo baadaye. Huku jikoni Kamso akabeba rungu kisha akabana pembeni ya mlango. Ile Ose anaingia hivi, Kamso akampiga rungu la kichwa Ose chini. Abacha naye akaingia. Kamso akaanza kumtishia mwelezee vizuri kinachoendelea. Abacha akamwambia kila kitu mpaka kuhusu bosi wao Mansa anayeishi Hong Kong. Yeye ndo kawatuma kufanya hivi. Ndo maana umelilia sana kupata scholarship kwenda kusomea huko. Ulinidanganya eh? Kwa hiyo hata kama ni mimi ndo nimekuja hapa leo, still unataka kunitoa kafara? Abacha akasema hana namna, watamuulia familia yake nzima. Akaanza kuomba misamaha mingi. Kamso akamwambia asali sala zake za mwisho kabla hajamuua, au labda kama anataka kwenda mbinguni na dhambi zake amuue tu mapema. Kumbe yote ni mikwara tu. Akashindwa kumuua Abacha. Bas baada ya pale wakaanza kupambana kumwamsha Pino. Mwisho akafanikiwa. Sasa ile wanasepa, Ose akatokea nyuma yao na chuma. Hakuna mtu kutoka humu ndani, nimepambania sana ili dili. Akampa Abacha kamba awafunge Pino na Kamso. Muda huo Abacha ana ujanja sababu Ose amemshikia bunduki. Mwisho kabisa Abacha naye akafungwa kamba na Ose. Kisha akaanza kuambia kwamba wasijisikie vibaya kwa anachoenda kuwafanyia. Ni vile tu kachoka sana kuwa maskini. Kwanza mimi siamini kama kuna kwenda mbinguni. Ila nyie mkipata nafasi ya kufika huko, niombeeni kwa Sagodi anisamee sana. Hapo hapo simu yake ikaita. Alikuwa ni Ikolo, mwamba ambaye anawasaidia kufanya hizo kafara. Mchizi kaja na kifriji kidogo kimejaa barafu. We mzee, umeleta friji la nini kwenye kafara? Basi stori nyingi pale, huku anaingia ndani. Ile kufungua mlango hivi wakagundua mateka wote watatu wametoroka. Kumbe bado alikuwa anapambana na mlango. Ose akatokea akawanyoshea bastola. Pinopino akatokea kwa nyuma yake akampiga rungu kwa mara nyingine. Ose chini. Ikolo akatokea kwa nyuma akamchoma sindano Pino. Ikolo akauliza, huyu Abacha si tupo naye kwenye huu mchongo, imekuwaje tena? Ose akamuomba Ikolo asimwambie chochote Mansa jinsi mambo yalivyobadilika, sababu Mansa anaga msamaha kabisa. Hata hivyo Abacha bado yupo kwenye hili dili, sema ni vile tu anatafuta namna, sababu kahaba alokuja ni demu wake, kwa hiyo anaogopa kabisa kumtumia. Ikolo akasema itabidi wamuue na Abacha au Ose atafute mtu mwingine kuokoa maisha ya Abacha, kisha akamwahidi naira milioni 5 endapo atakubali wamuue Abacha. Ose akapagawa milioni 5. Ikolo akaendelea kumwelezea jinsi alivyojiunga na hii michongo ya Yahoo Plus. Anamwambia uaminifu unahitajika sana. Alimwamini yeye, hivyo hawezi kumwamini na Abacha. Kwa hiyo atampa naira milioni 5 akikubali kumuua Abacha. Sasa hiyo ikawa ngumu sana kwa Ose sababu Abacha ni mshikaji wake. Ikolo akasema basi ili nimwamini Abacha inabidi amdunge sindano ya madawa demu wake mwenyewe, hapo ndo nitamwamini sasa. Basi wakahamia chumbani, wameshamfanya bucha Pinopino. Muda huo Ose anauliza maswali mengi kishenzi kuhusu Yahoo. Nilidhani utakuja na mganga wa jadi hapa aje kutusaidia kufanya hiyo kafara, maana hapa nakuona unakatakata tu viungo vya mwili, sikuelewi kabisa. Ikolo akaamua tu kumwambia ukweli Ose, maana tayari wameshajiingiza mazima, hakuna cha kuwaficha. Ikolo akasema Yahoo Plus ni utapeli, yani ni utapeli wa hali ya juu. Kupata pesa kwa kutoa kafara ya damu ya mtu ni uongo mtupu. Viungo vinavyopatikana kwenye miili ya binadamu vinatunzwa na kuuzwa kwenye masoko haramu. Kuuza viungo vya binadamu ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo waga wanatumia neno Yahoo Plus sababu ni utapeli unaojulikana na ni rahisi kupata watu, ila kiuhalisia Yahoo Plus ni biashara ya viungo vya binadamu.
Ose alichoka zaidi ya kuchoka, unaambiwa. Haamini kabisa alichosikia. Ikolo anamwambia, we movie zimekuharibu sana, unashindwa hata kutumia akili. Kafate asidi tu umwagie umwili. Ose akauliza tena, kama huu ndo mchongo wenyewe, tunaenda Hong Kong kufata nini sasa? Chochote Mansa anachosema tunatakiwa kufata, kama ni kukaba, kufanya yahoo yahoo au chochote kile. Na kwa kuwa tayari umeshaua mtu, huwezi kutoroka, tayari umeingia kwenye gang. Lakini kwa hayo yote usijali, utatengeneza pesa nyingi tu. Sentesi ya maokoto ikamfanya Ose apate vibe tena. Sasa muda ukafika, Abacha amdunge sindano ya madawa Kamso. Muda huo uangalizi ni mkubwa mno na chuma juu. Basi Abacha akafanya kama alivyoelekezwa. Haya, mfungue tumpeleke ndani tukamfanye bucha. Hem, ngoja kwanza nichunguze kama kweli kazima. Ikolo akaweka bastola mezani. Abacha akaichukua ile bastola akambomoa ubongo Ikolo. Kisha akamgeukia Ose. Unataka kuniua na mimi? Haya, niue sasa. Fyatua hiyo risasi. Abacha akataka kumpiga chuma ya mguu, kumbe bastola haina risasi bana. Ngumi zikaibuka pale. Kamso naye akaamka, akaanza kuwapigia kelele waache kugombana. Wakaanza kubishana sasa. Abacha anasema hawezi kumuua demu wake kama yeye alivyoshindwa kumuua yeye. Wote wanapendana, hawatakiwi kufanyiana ubaya, wamekuwa marafiki kwa muda sasa. Ose anawaza tu Mansa atawafanya nini akijua kinachoendelea. Hiyo ndo hofu yake kubwa. Basi akatoka pembeni kumpa taarifa Mansa kwamba Ikolo kafariki. Mansa akasema sawa, vipi kuhusu Abacha na demu wake? Wote wameondoka. Ose anaomba misamaha mingi muda huo. Hiyo misamaha yako itanisaidia nini? Mansa akaanza kumtishia kumuua. Akamwambia namtuma mtu anakuja hapo. Asipomkuta Abacha na demu wake wamekufa, basi watamuua yeye. Kisha akakata simu. Ose akawa hana namna. Huku nako Abacha na Kamso wanamalizia kujiandaa wasepe. Ose akaingia na chuma, akampiga chuma Abacha, kisha akampiga chuma nyingi mno Kamso mpaka akamuua. Akampigia simu Mansa, tayari nimewaua wote, kwa hiyo waambie vijana wako waje. Wakati wanaongea, Mansa akaanza kumpa ahadi nyingi Ose kwamba kwa kuwa kaweza kumuua rafiki yake kabisa, basi akifika Hong Kong atampa cheo kikubwa sana. Alafu usiniite bosi tena, niite kwa jina langu Mansa. Wakati wanaongea, Abacha kumbe hajafa bana, akatokea kwa nyuma akamchoma kisu Ose. Ose chini. Hapa ndo tunarudisha mwanzoni mwa movie kabisa, Abacha akiwa anatembea anatokwa damu nyingi, huku anaongea na dada yake Onye kwa simu kwamba ampigie mwanajeshi aje kuwasaidia hapa kabla vijana wa Mansa hawajafika. Mwisho kabisa Abacha akaondoka eneo la tukio kwa kutumia gari la Ikolo, na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Yahoo Plus. Kuna funzo kubwa sana kwenye hii movie. Wewe umejifunza nini hapo? Niandikie maoni yako hapo chini. Mimi hapa ni KONKA Konka. Unaweza kunifollow pale Instagram, natumia @iskonka kama unavyoona tu hapo kwenye screen yako. Hii hapa ni E7 Bit, subscribe na utana notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.